Tamasha la Tigo Fiesta weekend hii linafanyika kule Bukoba and of course wameondoka na wasanii wengi sana kutokea hapa Dar es Salaam. Sasa Dogo Janja vile vile yupo kwenye listi ya wasanii ambao watapanda kwenye jukwaa la Tigo Fiesta weekend hii, na yeye baada ya kufika Bukoba ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram. Unafahamu marehemu Ruge Mutahaba alikuwa anatokea Bukoba na hata kuzikwa alizikwa kule Bukoba. Sasa Dogo Janja baada ya kufika Bukoba ameweza kukutana na mama yake marehemu Ruge Mutahaba na ameweza kuposti picha ya pamoja wakiwa maeneo ya airport. Alafu akaandika, nilipotua tu kwenye ardhi ya Bukoba, fikra zangu moja kwa moja zikaniambia kwamba nakutana na Ruge jasiri mwongoza njia. Cause nakumbuka mara ya mwisho tulimleta hapa na hatukurudi naye. Natoka nje tu na kutana na mama yake jasiri mwongoza njia. Bila kumuuliza kitu akanijuza kuwa kaka yako bado kalala pale pale mlipomwacha. Nikamjibu mwanga wa Bwana uendelee kumwangazia. Nitaimba mpaka ajue leo nipo Bukoba na atafurahia show yangu. Sasa huo ni ujumbe ambao Dogo Janja ameweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu kwenye picha anaonekana akiwa na mama yake marehemu Ruge Mutahaba. Sasa utaelewa kwamba Dogo Janja ameweza kuandika ujumbe huu kwa sababu Ruge Mutahaba ni miongoni mwa watu ambao wameplay part kubwa sana katika mziki wake vile vile. Na unafahamu tena Fiesta inafanyika Bukoba, sehemu ambapo Ruge Mutahaba alipumzishwa, na kwa hiyo haina ubishi, kama utafika Bukoba basi lazima kumbukumbu yake itakurudia. Na unafahamu Dogo Janja alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walisafiri mpaka hatua ya mwisho kumsindikiza marehemu Ruge Mutahaba. Na hata Dogo Janja kuweza kukutana na mama wa marehemu na kumwambia maneno kama haya, unaweza kupata picha kwamba kuna ile feeling ambayo inakujia ni kama inaamsha majonzi upya. Na ukizingatia kwamba tamasha hili la Fiesta linafanyika kwa mara ya kwanza bila uwepo wa Ruge Mutahaba, kwa hivyo kuna hisia tofauti tofauti ambazo wasanii wote walioenda huko kwa ajili ya kutumbuiza watakuwa nazo, au sio? Pointi ya msingi tu ni kusema kwamba aendelee kupumzika kwa amani, and of course kuna kila haja ya kuendelea kuyaenzi yale yote mema ambayo aliyafanya enzi za uhai wake. Una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.